Asante sana Kisewa. Mtazamaji, tukisonga mbele, Wizara ya Afya sasa imesema kuwa chanjo za watoto zilizoko zina uwezo tu wa kustahimili taifa kwa miezi 2 pekee. Kwa sasa mpango wa utoaji chanjo nchini NVIP imeanza kusambaza chanjo zilizoko katika juhudi za kuhakikisha kuwa hakuna mtoto atakosa chanjo hiyo. Haya yakijiri, washikadau wa afya wametaka mataifa ya Afrika kutengeneza chanjo zao, huku serikali ya Kenya ikihimizwa kutenga fedha mwafaka katika ununuzi na usambazaji wa chanjo. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Taifa la Kenya bado linashuhudia uhaba wa chanjo za watoto, kaunti 10 bado zikiathirika pakubwa. Na sasa wataalamu wa afya ikiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la Amref Daktari Githinji Gitahi ametoa wito kwa serikali kuwekeza fedha kwa ununuzi na usambazaji wa chanjo nchini.
And often when governments have competing priorities and well, I would say probably not 100% political will on some of the areas, then you may end up with failure to budget for counterpart financing.
Uhaba huu wa chanjo umesababishwa na deni ya shilingi bilioni 3.6 inayodaiwa na mashirika ya UNICEF na Gavi. Katika taarifa yake ya hivi punde, Wizara ya Afya kupitia Katibu Harry Kimutai imesema kuwa shilingi bilioni 1.25 imetengwa kununua chanjo.
With countries using almost 60 to 7% of their revenues paying for debt, this problem that you see in Kenya is going to be replicated elsewhere. We just need to think about it ahead and avoid the crisis.
Kwa sasa, taasisi ya kudhibiti magonjwa barani Afrika imeeleza umuhimu wa mataifa ya Afrika kukumbatia utengenezaji wa chanjo. Kwa sasa kuna takriban viwanda 30 vya kutengeneza chanjo Afrika. Viwanda 9 vina uwezo wa kutengeneza chanjo, ila ni viwanda 3 pekee vilivyo na uwezo wa kutengeneza chanjo kwa muda mfupi wa kati ya miaka 3 na 5.
And the vaccine they can produce are the 8 vaccines that are the most used for routine vaccination.
Kwa sasa changamoto kuu za utengenezaji wa chanjo Afrika ni fedha na ukosefu wa soko la chanjo hizo.
And this challenge that has always been there, that even if you produce the vaccines, if there is no market for the Africans to buy African products, all those efforts will be just nullified.
The investment in harmonization needs to be recognized from the very beginning. And if we're going to do pool procurement on a continental level, it's very, very important.
Uhaba huu wa chanjo unahatarisha maisha ya watoto milioni 1.6 ambao sasa wamo katika hatari ya kuugua magonjwa ya polio, tetenasi, kifaduro, diphtheria, pneumonia na measles. Elizabeth Atieno, TV47.